Tumerudi, kipindi ni MiniBuzz, bado tuko mkoani Mbeya na wakati wa mada pili umefika. Tunaongelea nini sasa hivi dada Kanki?
Sasa hivi Daniel, tunaongelea mada ambayo inasema, je, wewe role model wako ni nani?
Role model wako ni nani? Kwa Kiswahili, kwa Kiingereza ni role model. Neno la Kiswahili linaendana na neno hili, labda ni mtu ambaye unamuiga, unamjivunia, anayekuhamasisha kuwa kama yeye. Ni nani? Nani anakuwa Kiingereza inspire? Nani anakufanya ukimwangalia unasema yani huyu jamaa nimejifunza hichi na hichi kutoka kwake, natamani kuwa kama yeye.
Natamani.
Ikiwezekana unajibadilisha hata kuwa sawa na huyo. Role model wako anaweza kushape maisha yako.
Na anaweza kubomoa.
Ukikosea tu naweza kubomoa.
Anaweza kubomoa.
Kuna watu wanapenda Rihanna, lakini Rihanna sifa yake rude girl. Dad, role model wako ni nani?
Role model wangu mimi ni Asha Rose Migiro.
Kwa nini? Ni vigezo gani umeviangalia?
Safi sana. Huyo anafaa huyo. Aha.
Vigezo nilivyoangalia, kwanza ni mchapakazi, ana confidence, alafu ni yaani naweza nikasema ni mwanamke ambaye ni anajishughulisha, yani yupo tayari yani kwa chochote.
Role model wangu mimi ni Mr. Shirima, the owner of Precision. Yeah.
Mmiliki wa Precision Air.
Yeah, mmiliki wa Precision Air.
Kwa nini?
Ni ananivutia sana na nataka niwe kama yeye kwa sababu kwanza anathubutu, ni mtu wa kuthubutu, mchapakazi, yeah, na anajua nini anachofanya. Kitu ambacho nimefuatia ambacho kilinivutia kwake ni jinsi alivyoanzisha kampuni yake.
From nothing.
Yeah, from nothing. Yani alikuwa hana chochote, lakini mpaka sasa hivi ana ndege 13.
Pia hao nawapendaga hao. Safi, unajua idadi. Hajaongeza ingine?
Hapana, ana mpango wa kuongeza.
Very good. You're on point. Brother kwenye kona. Kwani vitu gani tuangalie katika kuangalia role model?
Role model wangu ni mtu ambaye anaweza kunionyesha njia ya kwa vitendo, kupata maendeleo ya ukweli.
Kwa vitendo.
Sio nikisema maendeleo nasema maendeleo ya personally kwa maisha yangu mimi, alafu kwa jamii, kwa sababu mimi siishi peke yangu, naishi na wenzangu.
Mimi role model wangu ni Halima Mdee, na kigezo kikubwa ni kwa Halima Mdee ni confidence sana, anaongea yani hana hofu, na ni mtu ambaye kwa mimi amenijenga hata ninapokuwa darasani naongea vizuri, siogopi.
Najiamini huyu. Wewe ni mwanafunzi eh?
Ndio.
Nikikupa nafasi ya kumwelezea role model yako kwa sentensi tatu ama herufi tatu, utamwelezea yeye ni mtu aina gani?
Naomba umpe zaidi ya herufi tatu. Mpe sentensi tatu.
Sentensi tatu, unaweza mwelezea yeye ni mtu aina gani?
Ni mtu ambaye anapenda watu, anasaidia watu bila kujali kile kidogo alichokuwa nacho, na ndicho ambacho mimi nampendea mamangu mzazi.
Ambaye ni nani?
Wow, makofi. Mama.
Kwangu role model ni babu yangu Aaron Weston Mwakang'ata.
Kwa nini?
Kwa sababu alikuwa mtu ambaye alijisacrifice, alianza bila kitu kama watu wengi kijijini. Alikuwa havaa hata nguo mpaka alikuwa na umri ya miaka 8. Alikuwa anatembea kwa miguu mpaka Iringa kutoka Mbeya kuenda shule kusoma. Wenzake waliacha, yeye aliendelea mpaka wakati Mwalimu Nyerere alikutana na Mwalimu Nyerere kule Tabora Secondary, alikuwa head prefect kule. Wote waliendelea, walidai uhuru. Yani aliendelea, hajaiba chochote. Yani alikuwa na uwezo kuchukua nyumba yoyote popote hapa nchi. Lakini mwisho wa siku aliona kazi yake kuhudumia watu wa wananchi ilikwisha. Alirudi kijijini kwake, alijenga, alisaidia watu wenzake kama mtu wa kawaida.
Safi.
Alafu vile vile bila yeye nisingekuwa hapa nilipo sasa hivi.
Sio kwa sababu anafanya kwa sababu ni duty yake, wewe ni mwanae.
Nani mtoto wake?
Hata kama ni juti ndio, lakini wengine wafanye vingine wanatupa watoto.
She has to. Mwafrika ni mwanamke ambaye amejifunza kutunza na kuficha sexuality yake, ni kama ua. Lakini siku hizi mimbo ya nani ya Rihanna ni S&M. I'm a rude girl, come take it. Chukua nini? Yaani imekuwa kama vile na hao ukiangalia followers wa Nicki Minaj kwenye Instagram ana followers milioni ngapi?
Kweli kabisa.
Wasichana mpaka kuna style nimechana kama Nicki Minaj.
Nywele.
Hawachukui hata muda mpaka style ya nywele zinaitwa Nicki Minaj jamani.
Kama unajitambua huwezi kuwafuata wale. Binafsi mimi sijawahi kuvutiwa na hizo style na sidhani kama nitakuja kuvutiwa.
Lakini
Lakini mi naomba nitetee style za nywele ni kwamba tunauziwa madukani.
mbona dada huyu ana nice afro?
Mbona amependeza, ni mzuri na ana mvuto na binti wa
Ehe. Ehe.
Yeah, ni kweli.
Kiafrika. Kwani hajaziona?
Hajaziona, lakini labda yeye identity yake ni kuwa ni afro kwa sababu no.
Lakini unataka style kwa ajili.
Kutokana na yule msanii.
Hapana, hununui kwa sababu ni style ya nanilii.
Ah, come on. Ah,
Kwa sababu
No.
tusidanganyane.
Naomba niongee.
Dada ongea alafu tuje. Haununui kwa sababu na Rihanna ni nani?
Ni kwamba unanunua kwa sababu Rihanna ndo ambaye yuko yani kwenye
Romo?
No, me I disagree.
chati. Huwezi
Dada, unasemaje?
Mi nadhani ni physical appearance mtu anapenda, lakini sio kwamba anamwiga yale mambo anayoyafanya inside.
Hata mpaka jina wanaandika jina kwenye WhatsApp, nini Manaj, jina langu ni nini Ehe.
Eh? Juma Minaji. Wewe.
Juma
Mwana Asha Kardashian. Wewe wapi?
Kweli kweli wanafanya hivyo, lakini wanasema hawawaigi.
Khadija Kardashian.
Alafu pia kukumbuka pia tena sisi wa Afrika hapa lazima tujue historia yetu. Hawa watu kule wamepotea. Hawa Wamarekani ni watumwa, walikamatwa, walipelekwa kule utumwani. Hawajui historia yao.
Wao wanafanya role model wao
Hawajui tabia ya kawaida, ndio tabia ya Kiafrika hawajui, sio kama wanaacha tu.
ya Kiafrika.
Kwa ndo sisi tunahitaji kuwaongoza hawa, sio hawa wanatuongoza sisi.
Warudi huku.
Role model anaweza akawa mahali popote. Bosi wako anaweza akawa role model, kaka yako anaweza akawa role model, mamako, babako anaweza akawa role model. Unachoangalia ni kwamba ile positive attitude ambayo inaweza ikakuinspire wewe ukaja kuonekana pia mtu mwingine mzuri zaidi katika jamii. Mfano mzuri, mimi babangu ni role model wangu kwa sababu babangu nimemuona akifanya vitu vingi sana ambao wababa wengine waliomzunguka naona hawawezi kuvifanya na hawajavifanya.
Mfano
Mfano, babangu mimi ni daktari. Inatokea kipindi anaweza akaokoa maisha ya mtu kwa operation, anaweza operation ikawa labda ni ya 680,000, lakini akaifanya kwa shilingi 400,000 tu au 300,000, na akampa mtu dawa na each and everything, akaenda kwa ajili ya ule moyo aliyokuwa nayo.
ana dispensary yake, ana hotel yake.
Yeah, na dispensary yake ambao siku nyingine sasa unaweza kukuta ule mgonjwa anakuja anatuletea mbuzi.
Mimi kusema kweli, Wema Sepetu.
Wema.
Kwa nini Wema Sepetu? Kwa nini Wema Sepetu?
Ngoja.
Ni vigezo gani umeviangalia?
Hata mimi namjali mdogo wangu yule, samahani, mdogo wangu.
Ni vigezo gani umeviangalia?
Mimi nikiangalia huwa natamani sana kuja baadaye nikaja kuwa labda na nyumba yangu mwenyewe.
Okay.
Na nikiangalia Wema Sepetu ana nyumba yake, kwa hiyo ananivutia.
Nice. Na anakufanyaje kuwa mtu bora zaidi? Au haijalishi?
Hiyo haijalishi, ila mimi naangalia kwamba ana maendeleo na ana maisha yake.
Ana nyumba. Kwa hiyo ni yeye tu mwenye nyumba wa kike Tanzania.
Yaani kwa huyo naifahamu. Sasa sijajua kama
Ah, okay, unafahamu tu Wema mwenye nyumba. Wakati kucheka na comedy imefika. Una nini leo kwenye Comedy Corner?
NAOGOPA, si public announcement. Naogopa stress, kibuti, kutendwa na kupondwa. Naogopa kuingia kichwa kichwa na red game. Kabla zile on the ground, naogopa toa pound, dola na shilingi. Tatizo ni bei ya mkaa, bei ya mkaa, bei. Oi, Masela vipi?
Wakuja ni mwanamke tu.
Wivu wa maendeleo kwangu mimi. Mbona
Wewe vipi wewe rafiki yangu wewe wapi wewe?
Kuna watu wananikimbiza.
Wewe mwizi ni mbona sikuelewi wewe?
Humu nimekuja kufuata hifadhi.
Nini sasa? Hii midude gani sasa?
Hii hapa. Mimi hapa msanii mimi.
Acha kuchekesha. Sikwambie kuna kitu kimoja. Yaani wewe unaimba lakini ile yaani msanii sio kivile, sema kidogo umefanana Shakuru Tupac.
Au vipi?
Umefanana naye mwanangu.
Ndana naye umeona? Sasa mimi yule pale yule mimi ndo role model wake. Sijui unanielewa vizuri.
Comedy tumeiona sasa mada inaendelea.
Kuna watu wawili. Kuna wa kwanza anaitwa Adam Mchomvu, wa pili anaitwa Imani Kajula.
Kwa nini hao? Kwa nini hao?
Kwanza kwa sababu Adam
mwanachama wa kuna chama chao kile.
Hapana.
Chama cha Walabata.
Hapana.
Yupo.
Kwanza kwa sababu Adam Mchomvu, kwa sababu anachokifanya Adam Mchomvu na mimi ndio ambacho nawish kwamba siku moja nije kukifanya, ile utangazaji.
Kwa hata style yake kutangaza unaweza kuiga. Hebu tupe style kama Adam. Adam mshikaji wangu sana, hebu nipe style yake kwa sababu lazima unamfuatilia.
Yo, ni aje mpenzi msikilizaji, Mpenzi mtazamaji wa Star TV, karibu kwenye MiniBuzz kupitia Star TV.
Yeah.
Time hii hapa, muda wa nusu saa tutakuwepo hapa, tunazungumza mambo mengi ambayo yanahusu Tanzania.
Tumpe beat.
Ni mambo mengi sana ambayo yanahusu Tanzania. Mimi naitwa Adam Sorenza, karibu sana.
Safi.
Muda wa nusu saa tu tutakuwa pamoja hapa.
Safi, safi.
You already know.
Na kweli mpaka sauti yako inaanza kwenda kama yake. How does a role model affect your life, brother?
Kuna positive na negative, yani tuna hasi na chanya, si ndio? Sasa ukifuata hasi zake lazima kwa nani ilete madhara. Kwa mfano mimi katika maisha yangu kiukweli sina modo, ila kama yupo ambayo nataka kumfuata, nataka nifuate yani kwa kumfuata anko wangu.
Au usinifuate mimi, au taja mwingine, endelea. Utaja mwingine.
Anko wangu. Yani namu appreciate kwa kila kitu kwa sababu the
Kwa nini?
Kwa nini?
way alivyo na sababu anajiamini, anasimamiaga maamuzi yake, alichokiamua ndo ameamua, ila haamui kitu ambacho mara nyingi kina negative. Vingi anavyoviamua vinakuwa vina nini? Vina positive. Sasa watu wanakuja wanapotea, unakopi kila kitu, unakopi na kupaste, yani unakuwa ni kilaza.
Yes.
Sasa ukishakuwa kilaza ndo hapo kuja mtu tunaharibika. Alafu kingine watu hatuna hofu ya Mungu.
Amen.
Tukishakuwa na hofu ya Mungu, utakopi kwa Rihanna vitu vile vyenye chanya, vyenye hasi unamwachia mwenyewe Rihanna na umarekani wake. Wewe unabaki na vitu Tanzania vya kwako.
Yeah. Nice. Beautiful. That's a nice conclusion. Suluhisho mbili tatu za mwisho.
Yaani mimi nataka niwashauri vijana wenzangu wa sasa, ni kwa sababu ndo tunapenda kuangukia pua katika kutafuta role model. Tusifate mkumbo. Ya, we jijue wewe ulivyo, jua malengo yako, jua unataka uwe nani, na katika kuchagua role model lazima uchague mtu ambaye ni mfano bora kwa jamii. Huwezi kuchagua mtu ambaye ana sifa mbaya kwa jamii.
Tuangalie na sisi, ukishasema huyu ni role model wangu na nikifuata kila kitu anachokifanya kinanipa effect gani mimi kwenye maisha yangu.
Mimi nafikiri tuangalie role model ambaye atatufanya sisi na sisi tuje kuwa ma role model wa baadaye. Yaani tusiangalie role model kwa mtazamo wa other side, kwamba wa mtazamo hasi, alafu tukafata na yale tukahisi kwamba kwa sababu huyu ni role model wangu naweza kufanya hiki nikafata. Lakini tufanye vile vitu ambavyo hata sisi baadaye tutakuja kuigwa, nikapointiwa kwamba na mimi fulani ni role model wangu.
Pamoja na kwamba unafuata kutoka kwa role model, lakini na wewe mwenyewe uwe na constitution yako kwamba unataka nini na nini.
Constitution yako. Tumefika mwisho wa mada ya pili na mwisho wa kipindi hichi. Mimi naamini kabisa hamna mtu perfect. Mimi mwenyewe nimebadilika sana kutokana na kufuata role models wangu, na imeniimprove sana kama mtu, na kila siku jitahidi kubadilisha maisha yako kuwa better. Dani wa leo sio Dani wa miaka 5 iliyopita, na naamini sio miaka 5 ijayo. Kwa hiyo chukua vitu katika role model wako, vibaya viache, lakini jaribu kuchagua mtu ambaye ana at least katika 50-50 amezidi, amevuka kwenye vitu positive kuliko my dad.
Role model wako ni nani dada?
Mimi mzee wangu, I mean, he's a great man. Ametupa the best, amekuwa kwenye ndoa muda mrefu. Babu yangu amekuwa kwenye ndoa miaka 65 na ile family unit tumeijenga vizuri. Kwa hiyo na mimi na hope kwamba niwe father bora kwa watoto wangu na niwe great man kama baba yangu mzee Festo Kijo na babu yangu dad Festo Kijo.
Mimi nampenda sana babangu sana. Wakati unajua inafikia point katika maisha Daniel, ukiwa unakuwa kama mtoto, ukiwa kwa mzazi unakuwa mtoto, unafanya mistakes.
Yeah, we all do, yeah.
Lakini mimi baba yangu huwa siku zote, yes, ananikanya, lakini ananipokea kwa moyo mmoja. Wakati dunia imenifungia mlango, ndugu zangu wa karibu wamenifungia mlango, dada yangu wa tumbo moja saa nyingine ananifungia mlango, lakini baba yangu anafungua, ananipokea kwa moyo mmoja, ananikalisha kama mtoto, ananijali, ananipenda na matatizo yangu yote.
Stop it, jamani, naanza kulia sasa.
Kwa kweli mimi baba yangu Patrice Peter Mwaigomole nakupenda kwa moyo wangu wote.
Stop, tumefika mwisho.
Yaani wewe siku zote mi nasemaga nipatage boyfriend, nipatage nani, nasemaga my dad is the number one man in my life.
Na mimi nakupenda pia mzee wangu pole. Anyway, tumefika mwisho wa kipindi cha MiniBuzz kwa leo. Bado harakati za kumpa Mtanzania wa kawaida fursa ya kutoa hisia zake na kujadili mambo muhimu kuhusu maisha yako zinaendelea. Kwa hiyo usikose kuangalia kipindi hichi kila siku ya wiki kwa nusu saa nzito ya majadiliano kama hii, na tuendelee kuzunguka mikoani, tuko Mbeya kwa sasa hivi, tuendelea kupata hisia za Tanzania kutoka huko. Kwa hiyo tumemaliza, lakini kabla kuondoka tukumbushe social media platform zetu.
Tuna Facebook, Twitter na YouTube. Kama una maoni, una ushauri, una mjadala wote, tuandikie kwenye Facebook account yetu, tutaifanyia kazi.
Safi sana. Na pia tukutane na Lightness tujue mada kesho kwenye Buzz Pop.
Habari wa Tanzania, kama kawaida Buzz Pop tunazunguka mikoani na leo tupo mkoa wa Mbeya. Mada yetu ya kesho inasema kwamba je, wewe ni mtoto wa babako? Tusikie maoni kutoka kwa wakazi wa maeneo haya.
Ninajua kwa sababu nimefanana naye, na Waafrika mara nyingi tunaangalia sura.
Wanaangalia viganja, wanaangalia sura. Na kwenye swala la sura Inawezekana isiwe sura ya kwako wewe.
Ninavyofahamu, yani utamaduni tuliojiwekea Watanzania wengi, kwanza ni ufanano wa mtoto na mzazi.
Kwanza ni sura, kwamba je, sura zinafanana? Ndio kikubwa watu wanaanzia hapo, sura zinafanana. Alafu wakishatoka hapo, cha pili ambacho wanaangaliaga tabia.
Tumeona mada kesho hiyo, na Tanzania wenzako wametoa maoni yao kidogo kudokeza kinachokuja kesho. Kwa hiyo usikose kuungana nasi na kusikia mada nzima kwenye kipindi cha Minibuzz. Kwa hiyo tumemaliza, tunasema Minibuzz, toa hoja.
Minibuzz, toa hoja.